Karibu tena, karibu tena. Biblia Waziwazi, tuko sawa. Mungu ametulinda kabisa. Mchungaji yuko hapa.
Naam, Bonface Makanda.
Yes, na mimi Mama Taifa Eva Mwalili.
Amen.
Hii inaitwa Bibilia Wazi Wazi, mazungumzo kuhusiana na Biblia na mambo ambayo yametukumba.
Amen. Amen.
Kwa hivyo katika kipindi kilichopita tulianza topic ya msitu wa maisha na mchungaji ukazungumzia msitu wa ndoa.
Amen. Naam. Naam, naam.
Leo tuende kwa msitu mwingine.
Naam.
Ehe.
Nakumbuka katika msitu wa ndoa, ndoa ndio shule pekee unapewa cheti kabla hujaanza kusoma.
Mm. Mm. Ah, unapewa cheti kabla hujaanza kusoma.
Unapewa cheti kabla hujaanza kusoma.
Ile marriage certificate.
Ile marriage certificate.
Mhm.
Alafu sasa zile changamoto ambazo unapitia katika ndoa, hiyo ndio school fees.
Mm. Mm. Mhm.
Unalipa school fees kupitia na zile changamoto.
Ndio.
Na msitu wa ndoa ambao unachagua unaweza sababisha umpende Mungu zaidi ama umchukie Mungu.
Yes.
Ni kwa sababu the person you decide you choose to marry, either he or she is a prayer point or a prayer partner.
Mm. Mm. Yes.
Either mnaenda pamoja penye mnaenda ama ni ombi ambalo unaombea kila wakati.
Ndio.
Kwa hivyo lazima mtazamaji ajue hivyo.
Mm.
Sasa leo nataka tuweze kuangalia katika msitu mwingine, na huu ni msitu wa biashara.
Yes, kabisa. Mhm.
Wacha nikuambie, leo hii kuna kitu kinaitwa online business, na kuna biashara za sijui umewahi tapeliwa, umewahi invest mahali alafu ukapata uliinvest kwa hewa, pesa ishaenda, uko na receipt, uko na message ulitumia labda ya pesa, ama labda ulikopa loan.
Wow, msitu wa biashara. Ehe. Ndio. Woo! Ei, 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 ei. Eh, ilienda. Yes. Mm.
Mimi kuna siku nilikopa loan mahali, nikaingiza kwa biashara, akaniambia hii biashara ukiingia unamaliza muda kidogo hivi unaanza kuvuna.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
My friend, nilijua nimeingia kwa msitu.
Uliona cha mtema kuni. Na uko
Unatoka pale unakosa kushare na marafiki kuambia what happened.
Yes.
Unawaambia tu hiyo biashara achana nayo, lakini nini ilifanyika?
Mm.
Tutaongea siku nyingine. Ni kwa sababu uliona maneno.
Uliona maneno.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu msitu wa biashara, hapa ni mahali ambapo watu wengi wanatamani kutumia bidii yao kufanya maisha kuwa na, yani ends to meet.
Yeah. Mm.
Wanataka kutumia njia hiyo ili angalau maisha yao yaweze kubadilika.
Mm.
Tatizo ni kwamba katika hali ya kufanya maisha iweze kuwa maisha mazuri, unataka kutumia bidii yako, kuna wale ambao wamejiandaa tu kukula pesa zako mahali ambapo hawajavuna, hawajalima, wanataka tu kuvuna.
Mm. Mm. Mm.
Na unapata unajipata number one, umechagua biashara vibaya.
Mm. Mm.
Usione biashara ambayo inafanya vizuri kwa mtu mwingine ukadhania wewe pia inafanya vizuri kwako.
Mhm. Itafanya vizuri, ndio.
Kila mtu ako na aina biashara ya kipekee ambayo inafanya kazi vizuri kwake.
Yes.
Na sio kila biashara ambayo inafanya vizuri kwa mwingine inafanya vizuri kwako.
Mm. Mm.
Jinsi unavyochagua biashara itamata kama hii biashara yako itakuzalishia ama itakumwaga.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yafaa ujue pia ufanye kile kinaitwa survey ama ufind out ama uchunguze kwanza ni biashara gani. Maana kila biashara ni nzuri, lakini biashara hutegemea ni wapi, ni biashara aina gani na unafanya.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuna swali kila mpenzi angejiuliza hapa kwa kitu chochote ambacho tunataka kufanya.
Mm.
Jiulize swali, ni nani yuko pamoja na mimi katika safari hii ama katika biashara hii?
Yes. Yes.
Ni nani anakuelekeza katika hiyo biashara?
Yes.
Nani anakuelekeza katika kazi ambayo unafanya?
Mm.
Ukichagua biashara vibaya, wacha nikwambie dadangu, leo hii ukienda hospitali, watu wa blood pressure, hypertension, sukari, sijui damu inafanya magonjwa ya moyo imekuwa mengi.
Mm. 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 Ni wengi.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Umewekeza katika biashara ambayo ni wrong.
Sasa inakukula.
Inakukula, huwezi toka ndani, na hata ukijaribu kutoka ndani, already pesa zako usha invest ndani.
Mm.
Unajipata umegwama mahali pale, ni kwa sababu umeshindwa cha kufanya.
Mm.
Unaanza kuwa wacha nikwambie, hakuna mtu ambaye anashindwa maombi kama mtu ambaye ako depressed juu ya yale mambo ambayo amepitia.
Mm.
Kwa hivyo msitu wa biashara lazima ujue, utafute ushauri na uwe ready pia kwa competition.
Mhm.
Ni kwa sababu ukianza wiki ya kwanza ama mwezi wa kwanza ama mwaka wa kwanza, wengine wataona biashara yako inafanya vizuri, pia watakuja kujimwaga kwa biashara ile ile.
Mm. Ile ile, ndio.
Sasa inakuwa biashara ile moja mlikuwa mnafanya, mko watu zaidi ya 10, na wanakuja kuweka.
Mm. Ndio.
Biblia inaongea kuhusu mtu kuja kuweka hema yake karibu na yako, na hema yake inaanza kung'aa kuliko yako, maana ametumia mbinu za kisasa.
Mhm. Kuliko yako, ndio. Yes.
Utafanya nini sasa?
Mm.
Kabla hujafanya uamuzi wa kuanza biashara yote, kama mpenzi msikilizaji, hakikisha ya kwamba uko very keen na hiyo biashara ambayo unaifanya, na ili huo msitu ambao unaingia wa biashara usikumeze.
Mm. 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 Ndio.
Na njia mzuri ya kupima kilicho ndani ya msitu, nilifundishwa Sio kuingia ndani hujui nini inaishi ndani ya msitu.
Mhm.
Kabla hujajua ni kitu gani kinachoishi ndani ya huo msitu, chukua vumbi, rusha ndani.
Mhm. Aha.
Ukirusha ndani vumbi, wanyama wengi wanadhania ni mvua, wanatoka nje.
Wanatoka.
Hapo utaweza kujua ni kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo usiwe na haraka kuinvest kwa kila biashara ambayo unasikia imekuja.
Yes. Mhm.
Watu wengi wamepoteza pesa, wanalia, wamebaki katika hali ya kulia. Kwa sababu gani?
Mm.
Waliinvest mahali pasipo kujua ya kwamba tuna invest wapi, na baadaye wakabaki wakilia.
Mm.
Kwa hivyo leo hii tunashauri mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika msitu wa biashara, fanya kabla hujaweka pesa ndani, fanya uchunguzi kwanza, ufind out.
Mhm. Mm. Yes. Yes.
Na pia jiulize kama una uwezo, ability ya kufanya biashara.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa ndio biashara ni nzuri, lakini mwenyewe huna uwezo wa kufanya biashara kama hiyo.
Mhm.
Kama wewe ni mtu ambao una usingizi sana masaa ya asubuhi, lazima uhakikishe biashara yako ni biashara ambayo haifanyi kuanzia asubuhi, maana utashindwa kuirun.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo huu ni msitu na lazima uchague biashara ambayo unafanya vyema kulingana na potential ambayo Mungu ameweka ndani mwako.
Mhm. Mm. Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Na hapa wengi wapo kwa sababu ni wengi ambao wako kwa biashara.
Naam.
Ni wengi sana.
Naam, naam. Hata hasa kanisani kuna kijana mmoja alidanganya katika biashara, akaenda akatafuta, alikuja na simu, amenunua simu za bei ghali, alafu mchungaji akamuuliza, kijanangu, naona uko na simu ya bei ghali sana.
Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Na kumbuka huyu kijana hakuwa analipa fungu la kumi vizuri, na pia matoleo yake ilikuwa chini, lakini akakuja na simu mzuri sana.
Mm.
Pastor akamuuliza, hii ni mambo gani? Akasema, pastor, unajua niliingia kwa biashara, sasa hiyo pesa sijakuwa nikilipa fungu la kumi ni kwa sababu niliingiza kwa biashara, na hii biashara ndio imeanza sasa, hivi karibuni nitakuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi.
Ehe. Ehe. Fungu. Mm.
Sasa hii simu kama hii ni pesa ngapi hii? Sasa kijana akaona akisema hii simu ni ya pesa mingi, pastor atajua kwamba huyu kijana ana pesa mingi.
Mm.
Akaamua kusema pesa kidogo, akasema, hii simu ni pesa kidogo tu, pesa fulani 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 fulani.
Mm.
Okay. Kesho yake pastor akakuja na pesa zile zile yule kijana alisema. Kama sasa fanya, because hiyo simu ulipata pesa mzuri, ninunulie simu mbili yangu na mke wangu, pesa ndio hizi cash.
Mm. Akapatikana.
Nakumbuka alisema yeye anafanya biashara.
Yeah. Mm.
Sasa akawa amepewa pesa ya ile pesa ya ile simu, na kumbe sio hiyo.
Mm.
Kwa hivyo kijana alijipata katika msitu ambapo ameshindwa jinsi ya kutoka, ameshindwa kuitisha pesa zingine zaidi, na ilibidi baadaye aseme ukweli.
Wow. Mm. Mm.
Akasema kwamba pasta, nilisema hivyo, nilidanganya kwa sababu niliona sijakuwa mwaminifu katika kulipa fungu la kumi, ilhali natumia vitu vya bei pesa mingi.
Mm. Ndio. Mm. Bei ya juu. Ndio.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kuwa mwaminifu na makini unapochagua ni biashara gani ambayo unaingia.
Yes. Kuwa mwaminifu. Mm. Mm.
Usiingize kwa msitu.
Mm.
Na pia kama haujaanza kufanya kazi, kuna biashara ambazo zimekuja online, zimekuja unasema kwamba ukishaingia wanakuambia ingiza rafiki yako pia.
Ehe, nazijua.
Sijui kama umeipata hapo.
Oh, nazijua sana. Leta watu.
Kabla leta watu.
Eh,
Alafu anakuambia the more watu unaingiza, the more wewe unaendelea kufanya nini?
yes, yes. Mm. Na point zako zinaendelea kupanda.
Kutengeneza do. Sasa unapata umeingiza watu kama 20, alafu sasa unashindwa wewe mwenyewe hujapata pesa. Na uliambiwa ukiingiza watu ndio utapata pesa.
Mm. Mm.
Unashindwa jinsi utawaambia tutoke katika msitu huu, maana ulichagua biashara mbaya. Na kumbuka wanakuangalia. Leo biashara ikianguka, ni wewe unalaumiwa.
Mm.
Be very careful on how you choose the type of business you want to enter.
Amen. Hapo hata siongezei chochote, wacha tufike pale. Asante sana.
Amen.
Ukiingia biashara, kaa kaa, piga hesabu vizuri kabisa. Jua ni mambo gani ambayo unajiingiza, jua vile ambavyo itakusaidia, usiingie katika msitu ambao utakusumbua pale baadaye. Asante sana kwa kutazama, asante sana kwa comment zako. Endelea kushare, endelea kusubscribe. Tupatane tu katika kipindi kijacho, mchungaji atakuwa anatuelezea ni msitu upi mwingine katika maisha. Barikiwa kabisa na Mungu akutende mema.
Amen.
Amen.